Watu wa Meru, mumeweka heshima ya Wameru, mumeonyesha ya kwamba Wameru ni Wakristo, Wameru ni watu waaminifu, ni watu wa kuaminiwa, ni watu ya kusema ukweli, na ni watu ambaye mkiagana kitu wanaweka ahadi. Asanteni sana jamii ya Wameru kwa kuweka heshima ya jamii. Unajua watu wengi hawajui, sisi watu ya Mlima Kenya tulikuwa kwa mtihani, mtihani mkali na mkubwa. Tangu zamani tumeharibiwa jina ati ya kwamba sisi ni watu hatuna shukurani, sisi ni watu ya kutumia watu, sisi ni watu ya kujipenda. Huu uchaguzi wa tariki 9 tulikuwa kwa mtihani na tumepita na A+. Pahali zote mimi natembea Mombasa, pahali yote Kenya natembea, watu nasema nyinyi watu ya Mlima Kenya, nyinyi ni waungwana, nyinyi ni watu wazuri, watu ya kuaminika. Saa hii watu ya Mlima Kenya, ukienda pahali kukopa pesa, unaambiwa hata hakuna haja ya kuandikania, chukua pesa uende biashara, utakuja kurudisha. Na ndio sisi, huyu William Ruto kiongozi wetu, rais wetu wa tano, si alitusaidia? Akasaidia Rais Uhuru Kenyatta na sisi tukakuwa na maagano, tukakubaliana. Siku rais alitaka kuruka hiyo deal, tukamwambia utaruka peke yako, kwa sababu sisi ni waungwana na sisi ni Wakristo, na sisi hatuwezi piga mtu hajakosea sisi. Sisi tukamwambia rais, hiyo ni haki yako, ni demokrasia. Kama unataka kuruka William Ruto, uruke peke yako. Sisi watu ya Mlima Kenya ni Wakristo, ni waungwana, na sisi mambo ya kutumia watu vibaya hatuelewi na hatujui. Na kwa hivyo sisi tungetaka kusema hata wale wachache walikuwa pande ile, akina Kiraitu Murungi wameanza kurudi, tumewakaribisha. Na tunasema Your Excellency, hawa watu ya Mount Kenya hawana mambo mingi, wamekuchagua kwa kauli moja. Na mimi ningetaka niseme leo, siku viongozi wengine kutoka magharibi, kutoka pwani na kwingineko na Ukambani wamekuja kwa William Ruto kuandikania, sisi tulisema hakuna kitu tutaandikania na William Ruto, kwa sababu tunamjua ni muungwana, na yale ambaye tutasikizana atatimiza bila kuandikania. Na sisi hakuna kitu tuliandikania na yeye. Na sisi tulimwambia William Ruto, wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Mau Mau, tukikuahidi kitu tutakupatia. Tumempatia kura, hatujampatia? Tumepatia William Ruto 47% ya kura ya Kenya, na tunajua yale tumekubaliana ni mambo ya maana: bei ya kahawa, majani chai, maziwa, miraa, muguka. Hiyo ndiyo mambo ya maana. Hii ingine ya vyeo ni nyongeza tu ya kusukuma kazi. Vyeo atatupatia ndio tumsaidie, lakini mambo ya maana kati yetu na William Ruto, rais wetu wa tano, ni mambo ya bei ya vyakula. Your Excellency, nilipokuwa hapa Meru na nilichukua muda mwingi hapa tukitafuta kura, na mimi nashukuru wa Meru, nyinyi ni waungwana na mimi nampenda kwa sababu hamkutuangusha, mlituahidi na mlifanya vile mlituambia mtafanya. Hawa watu ya Igembe, Your Excellency, walinituma kwako na nikakuja, wakaniambia mambo ya miraa, wanataka serikali mpya, soko za miraa nje ya Kenya, uweke balozi kutoka hapa akawatafutie soko. Na mimi nikakuletea report na ukakubali. Kwa hivyo tunangoja na tunajua ukiunda serikali, zile nchi zote zinauza miraa, tutafute vijana ya hapa wanaelewa mambo ya miraa, waende wakatafute soko, ndio wao watu waweke pesa kwa mfuko. Watu ya kanisa mumeongea vizuri. Your Excellency, hawa watumishi ni wa maajabu. Walinitumania wakasema hii kampeni pahali imefika, yule jamaa ya kupigana na kanisa amesema akichukua atafunga makanisa ile ndogo, amesema atatoa kasuba kanisani. Wakasema hawezi gojea Jumapili, niwapatie lori waendelee kutoka Monday mpaka.